All people in the world, you are the ones who are my colleagues. I was your minister for 5 years.
Yes.
Ni namna hiyo.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Happy weekend. Ninakutakia weekend njema yenye mafanikio na afya njema. Mtazamaji wangu, hii serikali ya William Ruto imeamua kuingiza siasa kwenye usalama wa taifa, ukipenda security. Mahala ambapo polisi wameamrishwa waweze kuharibu mikutano ya viongozi wa upinzani, lakini walinde mikutano ya viongozi wa serikali. Unajua, katiba inasema kwamba polisi wawachunge wananchi wa Kenya irregardless of their political affiliation, uwe wa one term, uwe wa two term, uko entitled kupata security. What am I talking about? Serikali hii ya Mheshimiwa Ruto ilituma maafisa wa polisi kwenda kuvuruga mikutano ya Dr. Fred Matiang'i upande wa Kisii County. Fred Matiang'i ni miongoni mwa wale ambao wanatafuta kiti cha urais. Lakini cha kushangaza, wale maafisa wa polisi walimalizia kumpigia makofi Fred Matiang'i na wakamwambia wao hawawezi akaharibu mikutano yake. Ilikuwa hivi. You know, these politicians, they get a first hand information. Matiang'i alikuwa na mkutano upande wa Nyanguru, Kitutu Chache South, eneo bunge lake Anthony Kibagendi. Lakini sasa maafisa wa polisi wakatumwa kwenda kuintimidate wale ambao walikuwa wamejikusanya pale kumsikiliza Dr. Fred Matiang'i. You know, serikali kutuma maafisa wa polisi wako na intention ya kuuza uoga wananchi wasijitokeze wengi kwenye mkutano wa viongozi fulani, au ule mkutano uweze kubackfire usifanyike. When Matiang'i was heading to Nyanguru, in between akapatana na maafisa wa polisi wakiwa kwa magari ambao walikuwa wametumwa waelekee Nyanguru kwenda kuharibu mkutano wa Fred Matiang'i. Matiang'i alilazimika kusimamisha msafara wake wa magari, akaenda akawasalimia, akawauliza, of all the people mnakuja kufuruga mkutano wangu? Number one, nimekuwa waziri wa usalama wa ndani wenu kwa miaka 5. Itakuwaje hata muwezi mkani respect, mnakuja kuharibu mikutano yangu? Number two, security haipaswi kuingizwa kwa siasa. Namba 3, Matiang'i akawaambia kwamba haya maisha ambayo mnawekwa hivi hivi, mnawekwa mpaka kwa siasa, nikichaguliwa kama rais nitawabadilishia maisha, muache kutumika kuingia kwenye siasa. It is so sad that viongozi wa upinzani huwa wanaonekana kwamba wahaini, treasonous, mpaka unapata kwamba serikali inatuma maafisa wa polisi kwenda kuharibu mikutano yao. Here is the video, but before that, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali subscribe, like video. Ukifanya hivyo, alafu uweze kuturn on notification bell automatically, utakuwa umesaidia hichi kituo kiweze kugrow. Karibu.
You know what people don't know is that of all people in the world, you are the ones who are my colleagues. I was your minister for 5 years.
Yes.
Ni namna hiyo.
Yes, sir.
Yeah, sasa msikubali. I want to tell you this. The police service yetu in Kenya is very respected the world over. And I can vouch for you because I was your minister.
Yes, sir.
Msikubali hii mambo ya siasa. Sasa nyinyi jiulize, kijiji hapa katikati, hapa kijiji katikati. Who is going to cause a problem here? And most of all, sisi wenyewe tunaenda shule which has been built by the people. Tumeambiwa mambo ya siasa. We are destroying our country. Sawa sawa?
Yes.
Tunawapenda and we want you people to succeed in the work you do, and we will work for you. You don't know what is going to happen tomorrow. But I know this for sure. If I became president, your life will be better than it is today.
Thank you, sir.
Because hii mambo hii mnajua watu msake.
Afande, Tutakuja, message itakuja.
Mtazamaji wangu, sijui mahala ambapo Kasongo yupo na utawala wake wanahisi kivipi, kwa sababu they were expecting the Matiang'i rally in Nyanguru, Kisii County to be disrupted, but the police ended up clapping for Matiang'i, assuring Matiang'i for security. Let me tell you, in Kisii County there is a rise of insecurity, mahala ambapo unapata kwamba viongozi ama wananchi ambao wanapingana na serikali ya William Ruto wanashambuliwa, wanatumiwa majambazi. William Ruto has partnered with the Kisii governor Honorable Simba Arati advocating for two term. Kwa hivyo when Simba Arati ana campaign, anampigia mpaka William Ruto campaign, na wananchi wa Kisii hawataki hilo. Wako na candidate wao ambaye ni Fred Matiang'i. Imekuwa sasa mtu yeyote mwenye anaimba one term Kisii County anashambuliwa. Mfano, hivi majuzi kuna huyu senator, yeah, not senator, kuna huyu MCA Bwana Siocha Wycliffe mwenye aliweza kushambuliwa na majambazi akaumizwa, sasa hivi yuko hospitalini only because for saying Simba Arati one term and William Ruto one term. Wao wakisema two term, nobody will attack them. Let me tell you, this rise of insecurity itaenda kuweka taifa letu pabaya. Kwa nini? It will reach a time whereby Kenyans are going to defend themselves. Wananchi wataenda kujilinda. Utapata kwamba wananchi watajua kwamba wamepangiwa kushambuliwa, wanaamua kujilinda. Kujilinda vipi? Na wao wanajihami na weapons kuweza kuwakabili wale majambazi ambao wametumwa. It is so demoralizing that these goons who attacked the MCA who aligned to Matiang'i has not been taken to court. Hawa goons hawajaweza kukamatwa. Polisi wanasema kwamba eti Wycliffe Siocha atoke hospitali aende kuandikisha P3 ndiposa hawa goons watafutwe. MCA yuko hali mahututi, aliumizwa kichwa, mdomo umefura. Then you are now saying that atoke hospitali aende kuandikisha P3. It is so sad. Even Matiang'i said that mkianza kuleta haya mambo ya insecurity kwa siasa ama mambo ya security kwa siasa, taifa letu la Kenya linaenda pabaya.
Nataka kuwashauri viongozi wa serikali, kama mtu ambaye amekuwa katika hiyo sekta ya security kwa miaka 5 na ninaelewa nchi yetu, hii mchezo mnaanza hapa, hii mchezo, hii sarakasi mnafanya hapa ya kuingiza siasa kwa security, mwishowe mtalipa bei kubwa sana nyinyi wenyewe.
Kwa sababu security na siasa, hiyo mambo haiwezi kwenda pamoja. Kama unaweka amani, weka kila kitu vile iko. Sasa polisi wanaambiwa wafanye mambo ambayo ni aibu. Eti county police commander wa Kisii anasema hawezi kuact kwa hiyo mheshimiwa mjumbe wa hospitali eti hajapata PPE. Anadanganya kila mtu mpaka wakubwa wake, na hajaenda huko yeye mwenyewe. Huyo mheshimiwa amepigwa, ako hospitali, ni mtu alichaguliwa na watu. He has not gone there. Even any of his senior officers have not gone there. Polisi sasa wamekuwa complicit to crime. Eti kwa sababu kuna mtu mkubwa ndiye anatuma watu kupiga watu Kisii, kuua watu Kisii. Abagusia barakoimokera bonsi abakoimokere notware soko genda. I am telling you the truth. Enda na mkono wa kushoto pole pole. Na heshimu sheria. Sisi tutaheshimu sheria kama laini ya kwanza, lakini it cannot be a permanent position. Eti kila siku ni watu kupigwa, tuseme tunaheshimu sheria. Citizens are going to get to a point where wanajiuliza how long. Lazima tujitetee kama ni hivyo, lakini kwa saa hii tumepeleka hii maneno, tumelipa mawakili. Sisi kama viongozi tunataka hii mambo ifuatiliwe kisheria, kwa sababu watu wale walimpiga yule mjumbe wanajulikana. Tutafuata sheria, lakini it will not be permanent. Waelewe. I mean, if they don't act, what options do they have? Yeah. If they don't do what they are supposed to do, what option is left for us? Ni to defend ourselves. Wasema mtari boyo.
Iwapo hii serikali haitaenda kuacha haya mambo ya kutumia polisi kuintimidate viongozi wa upinzani, kuharibu mikutano na kushambulia wale ambao wanasema one term, Kenya yetu inachukua mkondo wa Haiti. Haiti walianza hivi, mahala ambapo majambazi walikuwa wanatumika. Sasa hivi hao majambazi wamezima taifa hilo. Tusipochunga, Murkomen, usipochunga, wewe sasa hivi ndiye waziri wa usalama wa ndani. Usipo act ili taifa letu la Kenya linaenda pabaya. I'm telling you the truth. It will reach a time these goons will be unruly. Hawataongozeka. They will be demanding money from Kenyans. They will be demanding anything for Kenyans, and if you fail to give them, they might even end your life. I'm very much happy na maafisa wa polisi kwa sababu they gave Matiang'i a chance akaendelea na mkutano wake despite that walikuwa wametumwa kuvuruga mkutano wake. And that is the Kenya we want, mahala ambapo kila mwanasiasa yuko na uhuru wa kufanya mikutano yake. Isije ikawa kwamba kipindi ambapo uko uongozini ndio unalindwa peke yake, wewe unapiga siasa zako ukilindwa, lakini ikifika kipindi ambapo viongozi wa upinzani na wao wanauza sera zao, sasa hivi tunaelekea upande wa uchaguzi, wao wanaonwa kama maadui. I don't know what is your take. May God bless you. But I'm sounding a warning to Mr. Murkomen. Mr. Murkomen, sasa hivi wewe ndiye waziri wa usalama wa ndani. Do not allow security to be used by politicians ili kuweza kupata bonga points za siasa. Do not allow goons to overpower the security in Kenya, because Kenya yetu ikiingia upande wa goons, basi Kenya itakuwa imeisha na hatutakuwa na taifa hapa. Hii amani ambayo tunajivunia sasa hivi haitakuwa. I don't know what is your take, but serikali isipochunga, Wakenya wataenda kujihami na crude weapon na wao kuweza kujilinda, kwa sababu they will not allow haya mambo yaendelee. I don't know what is your take.